Bana, si tupo hapa stesheni, tunafahamu jana Taifa Stars wamecheza dhidi ya Guinea katika nchi ya Ivory Coast, nchi ambayo kikanuni walichagua kama sehemu yao ya nyumbani. Mimi nipo na Salumu hapa, tamani kusikia kutoka kwake mara baada ya zile kelele ambazo zilitokea katika mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia, maana alidiriki kusema kuwa zile 2000 za kiingilio ni bora angeenda kununua chipsi kavu akapooza machungu yake kuliko kuitazama Taifa Stars kile ambacho ilifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana, uhali gani Salumu?
Kwangu mimi shwari, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeamka salama, tuko station hapa na nyinyi waandishi wa habari mkiwa na afya tele. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Karibu sana. Ndio.
Bana, jana tunatamani kusikia tathmini yako iko vipi jana, nini ambacho ulikitazama kwenye game ya jana?
Kwanza kama nilikwambia tangu awali, Watanzania tunapenda timu yetu. Tunapenda sana furaha. Jana furaha imeanza kupatikana. Japokuwa matatizo madogo madogo yapo, lakini furaha ambayo ndio lengo kubwa la Tanzania. Shida yetu sisi Jafet ni kufuzu. Mashindano haya ni kufuzu. Sasa kama utapiga pasi 900, 800 au kufuzu, haina maana. Sisi jana tumeweza kupata matokeo mazuri na tumeweza kuamini timu yetu sasa inaweza kaenda pazuri zaidi. Ni msifu Morocco, ameweza kushusha tempo ya Tanzania, lakini wachezaji pia. Tulilalamika hapo awali, vitu vingi tulilalamika mwanzoni. Timu ilikuwa inacheza chini, inacheza chini, timu ilikuwa maamuzi ya mwisho haina, lakini mwisho wa siku tumepata matokeo. Timu yetu shida yetu ni moja. Kwamba timu inakosa mchezaji kiongozi. Ndio maana tunapozungumzia kina Msuva hapo mmoja wapo awepo ama Samatta awepo, kuna kitu ambacho mchezaji anapata. Unaona timu ina flow vizuri, lakini tunaenda kumalizaje eneo letu la mwisho? Tunakuwa tunashindwa pale. Kwa hiyo tunaenda kuamua nini? Lakini kwa jana matokeo tumeyapata, tunashukuru Mwenyezi Mungu, taifa letu liendelee mbele.
Niliona wachambuzi mbalimbali mara baada ya ile game kutamatika, kila mmoja alikuwa akiuliza kadiri ya vile ambavyo ameitazama game. Kati ya Faisal Baka pamoja na Mudathir Yahya Abbas, wengi wanauliza nani ambaye umemuona alikuwa na performance nzuri zaidi jana ndani ya uwanja.
Mimi kwa ujumla wangu mimi, kwanza napenda kumsifu mchezaji ambaye ametumikia timu ya taifa. Cha kwanza. Tukianza kusema nani vizuri vizuri zaidi, wote timu ilikuwa na umoja mzuri. Tumeona mtu ambaye kwa nafasi yake ameweza kuicheza vizuri. Tumeona Baka zile tackle zake anacheza vizuri. Tumeona Fei maamuzi yake mazuri katupa goli. Lakini imefurahi zaidi ile Zanzibar Finest imetupa furaha zaidi kwamba Fei kaeka kitu, bwana Bodasi kaeka kitu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba timu ya taifa inaanza kujua nini Watanzania wanahitaji. Kikubwa ni matokeo, sio muda mzuri kusema nani kwa vizuri kwa vizuri. Timu ya taifa imeweza kuongeza muunganiko mzuri, wanaenda safari yao inatupa matumaini. Ni kiasi cha mwalimu sasa kuongeza madini, timu iweze kuona tunafanya nini. Timu mechi nyingine tunasubiri Kongo. Kongo tuna imani kabisa kwa Kongo, sisi tunajuana vizuri sana kwa na wale. Kwa hiyo tuna imani Morocco atakaa chini na benchi lake la ufundi, kwa hiyo sasa nini timu ya taifa inataka, Kongo tunaenda kuadhibu kiasi gani. Ni hivyo tu kwanza.
Taifa Stars timu ipo na ipo kwa ajili ya kushindana, ila tu ilikuwa ni swala la mwalimu kukosea kikosi au ilikuwa ni vipi kwenye mechi ya Ethiopia? Maana kelele zilikuwa nyingi, hisia za Watanzania zilikuwa ni kubwa kwenye mchezo ule wa kwanza. Wengi wakapoteza matumaini na wakaona hii timu ni timu ambayo inashiriki na si kushindana. Nini ambacho nakiona sasa kwenye kundi ambalo Taifa Stars yupo, pengine labda tukafika kwenye AFCON 2025?
Unajua mchezo wa kwanza unakuwa na mitihani mingi sana kwa sababu huwezi kujua mpinzani wako mjua anakujaje, vitu vingi na uko unajaribu kuona nikitumia mfumo huu, nikitumia wachezaji hao wanaweza kunipa matokeo. Kwa hiyo mechi ya kwanza ilitupa picha kwamba timu yetu inahitaji nini. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya marekebisho aliyoona mwalimu na benchi yake ya ufundi, kuna kitu unakiona. Unaona? Kwa hiyo marekebisho yamefanyika. Kwa hiyo nikisema kwenye kundi letu kuna nini? Tuna nafasi. Tuna nafasi kama tukijizatiti na kujua nini tunahitaji katika timu katika mashindano haya. Lengo ni kujua nini tunataka. Kwa hiyo hawa kina Ethiopia, kina nani wadogo wadogo hawa, kina wa Somalia hawa, hao tunapiga sisi, hamna shida. Ila sisi issue yetu na Kongo tupambane, tuchukue nafasi. Nafasi tunayo vizuri sana.
Ukiachilia hapo, vituo vinavyofuata sasa ni vituo vya kazi vya wachezaji ambao walikuwa wameitwa ndani ya timu ya taifa, kwa maana ya kwamba Young Africans safari yao ni Ethiopia kwa CBE, lakini Simba Sports wao tayari wameshaanza safari alfajiri ya hii leo wakipitia Istanbul Uturuki kuelekea Libya kushiriki na Al Ahli Tripoli. Nini ambacho unakiangazia kwenye michezo ambayo Young Africans Pamoja na Simba wanakwenda, ikianza kwa upande wa klabu bingwa Afrika ikifuatiwa na shirikisho.
Naziona Simba na Yanga zinakwenda sehemu nzuri. Naziona kwa sababu na malengo yao nayaona, na tunapoelekea kwenye CAF Champions, mashindano yetu ya CAF, kwamba Yanga anakwenda kufanya vizuri. Yanga anakwenda vizuri, ni mwendelezo wa Yanga ambao hakuna shida yoyote. Simba na imani kabisa na yeye. Kwa sababu mimi Simba namwamini kitu kimoja. Unajua kwanza Simba ana historia nzuri hata kwa goalkeeping zake. Tangu enzi ya kina nani Mkandawile, sijui kina nani, yaani kwa makipa wako vizuri. Kwa hiyo nina imani watakuwa na kikosi kizuri, wanakwenda kucheza kitu ambacho wanakifahamu. Yanga Afrika, tunapozungumzia Yanga, tunazungumzia nyota mpya katika CAF. Kwa hiyo matarajio makubwa mno, na wachezaji wana hari kubwa, benchi la ufundi lina hari kubwa, sisi mashabiki tuna hari kubwa sana. Kwa sababu Jaffe, nikwambie kitu moja, ukiwa na timu bora, una benchi la ufundi bora, una mashabiki bora, una uongozi bora, kwa hiyo usitarajie mazuri. Kwa hiyo nina imani kabisa kuelekea nani kule kwa CBE Ethiopia, wajiandae. Kwa hiyo sisi CBE chuo cha biashara. Sasa kama wao biashara wanafanya biashara, sisi tunafanya biashara nao na sisi.
Kuna biashara mnakwenda kuzungumza.
Naam, biashara tumemaliza biashara. Lazima tuwanunue. Lazima jifunze kwetu biashara inafanyikaje. Ndio.
Mnatarajia kuwaona wale wachezaji ambao walikosekana kwenye mechi za awali, kwa maana Vetalo mtawaona kule. Wengi wanajiuliza sana, Jano Tosbaleke hawajamuona Shadrack Mboka, ITC zao zilikuwa hazijakamilika. Nini ambacho unakitarajia wewe?
Mimi ningependa kuwaona kwa sababu tunafahamu uwezo wao mkubwa, lakini benchi la ufundi lina asilimia zote kuwatumia au kutowatumia. Lakini mimi binafsi ningependa kuona kina Otto Baleke wanafanya nini na Baleke pale, na kwa sababu tunafahamu kikosi cha Yanga kina shida. Kisha kikosi cha Yanga kinataka matokeo na watu matokeo wapo. Yanga ni timu ya starehe. Unapotaka mpira utaangalia wengine. Ukitaka starehe njoo Yanga. Starehe imeanza. Jumamosi kuna starehe, Jumapili kuna mpira. Asante.
Kwa hiyo wanaotaka kutazama mpira waangalie Simba.
Uangalie Jumapili, wataangalia Jumapili. Ila kama unataka starehe njoo Jumamosi.
Kauli yako hiyo itunze kaka,
Na itunza na kodi ichukue.
itatumika sehemu ambazo hujatarajia shekhe wangu,
Tena mimi nakwambia hivi, sio itatumika sehemu isiyotarajiwa. Wewe utakuja hapa na zawadi.
kwenye nyakati ngumu.
Kwenye wakati ngumu na Jafet, Yanga kitu kingine. Huwezi kuzungumzia kitu kingine zaidi ya Yanga kwa muda huu.
Na tumezungumzia timu ya taifa hapa.
Tumemaliza. Tumeshafanya yake, nishakwambia tumeibariki. Tunaendelea kuibariki. Tunamwagia maua viongozi wa timu ya taifa, benchi la timu ya taifa. Lakini nirudi kwa timu ya taifa kidogo. Timu ya taifa imefanya vizuri, lakini bado tunalia na ndimbo.
Kwa lipi?
Tunahitaji hamasa. Mashabiki jamani, waipende timu yao. Nani anataka kuisemea timu ya taifa? Ali Kamwe anasemea Yanga, Ahmed Ally anasemea Yanga, matamasha yanajaa kweli kweli. Hebu timu ya taifa, hebu huyu msemaji timu ya taifa bwana Ndimbo aje tumsaidie kama kuna sehemu anakwama, aje station hapa. Tutamfahamisha nini tufanye, tutapambana naye. Hawezi timu kwenda kwa mashauri watu wakaangalie, unapeleka tu comedian, unapeleka kina Zembwela, leo wakafanya nini kule? Umeelewa? Watu wa mpira wape mpira, useme mpira. Watu wa mpira wape.
Si ndio aliwapa kina Ahmed Ally, kina Ali Kamwe
Sawa, waje huku kwa mashabiki. Sawa.
wazungumze na
Kama tunaweza kwenda kwa matamasha makubwa kama ya Simba na Yanga, kwa matamasha. Kwa nini hao watu tukawatumia vizuri, tukajaza. Wao wanaongea nini na watu? Tukatumia wao, lakini yeye mwenyewe Ndimbo ashikiana na watu, tuende. Aje. Timu ya taifa timu nzuri, ni timu ya wote, inahitaji watu kuishabikia, inahitaji support.
Maliza na watu wa Simba pamoja na Yanga. Weekend hii itakuwa na burudani ya Young Africans, kisha itafuatiwa na Simba Sports.
Nimeshakwambia. Ukitaka mpira nenda kaangalia siku ya Jumapili. Nimeshamaliza. Ukitaka starehe njoo Jumamosi, kaa kwa runinga yako Jumamosi uone starehe. Jafeti, wewe unataka starehe, unataka mpira?
Mimi natizama mpira.
Wewe unataka mpira? Kwa hiyo wewe wa Jumapili.
Natazama mpira. Anatizama mechi zote.
Wewe unataka nini sema?
Kwani unaochezwa nini? Unaochezwa ni nini?
Upi?
Huo unaochezwa ndio unaoenda
Unacheza mchezo wa mpira. Mimi nakwambia nini?
Kumbe unajua ni mchezo wa mpira.
Matokeo ya mpira yanakuja, ngoja kwanza.
Mpira lazima
Matokeo ya mpira yanakupa nini starehe? Sawa. Kwa nini ukicheza mpira ukifunga unalia? Kwa nini unalalamika?
sasa kwa
Umekosa starehe. Ukikosa starehe Jafeti utalia. Kama unataka mpira nenda Jumapili. Ukitaka starehe tusubiri kwa runinga yako kupitia Azam.
Mimi nikushukuru sana SALUM.
Amani. Karibu sana session.